Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na Benki ya Dunia imeanzisha mpango maalum unaoitwa Economic Inclusion ulio na lengo la kusaidia nyumba 15,000 za familia zisizojiweza katika kaunti 25 za maeneo kame. Mpango huu unatoa mtaji wa kuanzisha biashara kila mwezi ili kusaidia familia kuanzisha miradi ya kuzalisha kipato na kuboresha maisha yao.
Serikali inapoendelea kufanya juhudi za kukomesha umaskini katika jamii za maeneo kame, Katibu Mkuu wa Idara ya Ulinzi wa Jamii ya Masuala ya Wazee, Joseph Motari, amethibitisha kuwa chini ya mpango wa Economic Inclusion, kila nyumba itaanza kupokea shilingi 30,000 kama mtaji wa kuanzisha biashara. Fedha hizi zitatolewa kwa awamu mbili, ambapo shilingi 20,000 zitatolewa katika awamu ya kwanza ikifuatiwa na shilingi 10,000 baadaye. Katika mpango huo, kila familia pia itapokea shilingi 2,000 kusaidia katika mahitaji ya misingi kama vile chakula. Uhamasisho wa pesa utaanza mwezi Oktoba na mpango huu utadumu kwa mwaka mmoja. Lengo ni kuinua familia kutoka hali ya umaskini kwa kuwezesha kuanzisha biashara ndogo zinazoweza kuzalisha kipato cha kudumu.
Economic inclusion program. So we want to include everybody. Pesa mfukoni, that is what we are doing. We want to make sure that this poor person, this vulnerable person of this nation has something in the pocket.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika kaunti ya Murang'a, Katibu Mkuu Joseph Motari alisema kuwa mpango huu ulianza katika kaunti tano mwaka wa 2020 na alieleza matumaini kuwa utaweza kupanuliwa kwa kaunti zote.
This particular program, which has made us to be here today, my intention and the World Bank team is to make sure that we, at the end of it all, we do the entire nation.
Motari vilevile alisema kuwa wanataka kuhakikisha kuwa watu wote walio hatarini wanapata pesa ya kuwasaidia kuboresha maisha yao.
Ilinisaidia sana kwa sababu nilikuwa nikifanya kibarua ya kwenda kwa watu mashambani na kufua maguo kwa watu, na wakati ule nilishika hii mradi niliwachana na hiyo kazi gumu, nikaanza kuuza maji hapa.
Motari alihitimisha kwa kuzihimiza familia kutumia fedha hizo kwa busara ili kuanzisha miradi endelevu na kutangaza mipango ya kuwahamisha wafanikiwa wote. Dana Nashipai, Runinga ya KU.